Serikali imekuwa ikipambana na uingizwaji wa madawa ya kulevya nchini, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya madawa hayo, ambapo huweza kupoteza nguvu kazi ya taifa na kuleta vitendo vya kihalifu. Ayo TV leo imemtembelea aliyewahi kuwa afisa wa jeshi la polisi nchini Ambali Family, ambaye alifukuzwa jeshini baada ya kubainika ni mtumiaji wa madawa ya kulevya na kujihusisha na makundi ya kihalifu mwaka 1996. Ambali aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 1991 akitokea mkoani kwao Tanga na kupata mafunzo ya upolisi katika shule ya polisi Moshi CCP na baadaye kupangiwa kazi katika mkoa wa Dar es Salaam Kinondoni. Ambali anaeleza kuwa chanzo cha yeye kuanza utumiaji wa dawa za kulevya ni pale alipopewa jukumu na mama yake mzazi amtafute dada yake wa kuzaliwa wa tumbo moja ambaye amejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na alikuwa akiishi Kariakoo, na ndipo alipokutana naye na yeye kushawishiwa na watumiaji hao kwa sababu walikuwa wakiingiza kipato baada ya kutumia kwa kupora mali za raia. Ambali anaeleza kuwa baada ya kuanza matumizi ya dawa hizo alianza kufanya vitendo vya kihalifu huku akiwa na sare za polisi kwa kujiunga na vikundi vya wahuni, watumia madawa na kwenda kupora mali za watu usiku ili aweze kupata fedha za kununua madawa ya kulevya. Wakati akitekeleza majukumu ya jeshi la polisi, walimpangia kulinda kwa rais mstaafu wa Zanzibar Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo kutokana na uraibu wa madawa hayo ilikuwa inambidi atoroke lindo na silaha aina ya SMG akatafute madawa na kwenda kutumia lindoni, na akitumia hupatwa na usingizi mkali. Karibu kumsikiliza katika simulizi hii ya sehemu ya kwanza, akitusimulia mikasa yote mpaka pale walipokwenda kuiba gari mkoa wa Morogoro na kukamatwa.
Kwa hiyo ninakapofika kwa yule mtu muhusika, kwa mfano mfanya biashara za dawa za kulevya, nafungua vile vifungo vya raincoat pale kifuani na ile SMG inakuwa inaonekana wazi kabisa. Yaani silaha niliyokuwa nayo inaonekana wazi. Kwa hiyo ni vigumu mfanyabiashara wa dawa za kulevya kunikatalia kunipa dawa za kulevya japokuwa sina pesa, kwa sababu na uniform na bunduki na mimi ni mtumiaji wa dawa za kulevya na anafahamu kama mimi ni mtumiaji. Kwa sababu nikiwa na pesa nakwenda nanunua kwake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mimi kunipa zile dawa za kulevya na kuweza kuondoka, nimwache yeye aendelee kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ikawa inanirahisishia hivyo, na narudi kwenye maeneo yangu ya kazi na kuendelea na kazi zangu.
Umeshawahi kulala ukiwa na silaha lindoni, huku umetumia vitu vyako?
Hilo ni swala la kawaida, kwa sababu ukishatumia zile dawa za kulevya, cha kwanza nilikuwa nahitaji utulivu wa hali ya juu. Sasa kwenye ule utulivu wa hali ya juu unanipelekea kupata usingizi ama kusinzia. Kwa hiyo nakuwa katika hali ya kusinzia. Kwa hiyo swala la kulala kwenye lindo, hata kama nikiwa na silaha, nikiwa nimetumia hizo dawa za kulevya, ilikuwa ni swala la kawaida. Ila Mungu alikuwa ananiepusha tu na kuvamiwa wakati nikiwa lindoni. Hicho ni kitu ambacho nimshukuru sana Mungu. Sijawahi kutokea kuvamiwa. Yeah. Kwa hiyo katika hali kama hiyo na utumiaji wa hizo dawa za kulevya, baada ya maafisa wangu kugundua kwamba na mabadiliko kwa kiasi kikubwa katika utendaji wa majukumu yangu, hivyo waliniwekea kitengo ama walinipa watu bila mimi mwenyewe kujua kwa ajili ya kuanza kunifuatilia na kunipeleleza nini ambacho kimejiri mpaka nimekuwa katika hali kama zile. Kwa hiyo katika upelelezi wao, wakati mwingine nilikuwa nikitoka kazini sijui kama nafuatiliwa, kwa sababu wale tunasema kwamba wale wapelelezi huwa hawavai zile uniform ambazo tunavaa sisi kawaida. Wao wanakuwa wanavaa kama wanavyovaa raia wengine. Kwa hiyo mimi ninapotoka kazini, ninaporudi nyumbani, nafuatiliwa bila mimi mwenyewe kujijua kama nafuatiliwa. Na mwisho wa siku wale wakapeleka majibu kwamba bwana Ambali anajihusisha na matumizi ya nini? Ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tabia zile zikawa zinazidi kuonekana za wazi kabisa. Kwa hiyo ikafikia mahali ya kwamba askari wa kituo cha Msimbazi wakaja wakapewa hizo taarifa kuhusiana na mimi. Na wao polisi Msimbazi wakawa wanashirikiana na wale askari wa Kilwa Road kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananikamata red handed katika matukio ya matumizi ya dawa za kulevya. Walikuwa wanafanya hizo jitihada. Na ilitokea siku moja tukio lilitokea mtaa wa Sikukuu. Hilo tukio, natoka kununua tu dawa za kulevya najikuta kwamba nimezingirwa. Mtaa wa Sikukuu kutokea juu gerezani kushuka chini na kutoka chini huku sokoni kupanda juu katikati hapa. Nikawa nimeshatagetiwa pale. Sasa nikiangalia mbele na waona maafisa wa polisi na baadhi yao nawajua. Sasa nikaona hapa mimi naingia wapi? Niingie ndani au niingie wapi?
Nikawa na hapana, ngoja niwafesi huko huko mbele ambapo wao wanaotoka mbele yangu na mimi nielekee huko huko, nisionyeshe dalili zozote za kuwa na wasiwasi. Lakini wao wanajua kwamba nini wanachokifanya. Kwa hiyo ninapofika kwenye kona, sikumbuki ule ulikuwa ni mtaa gani, kuna maskani wanakaaga sana viongozi wengi, nitalikumbuka jina lake, Saigoni inaitwa. Ile maskani ya wazee inaitwa Saigoni, mtaa wa Sikukuu pale. Kwa hiyo pale kwenye ile kona nikajikuta kwamba sasa wale askari kadri ninavyowakwepa na wao wanaelekea ninapokwenda, ili mradi waweze kunikamata. Mimi nilichokifanya, zile kete za dawa za kulevya ambazo nilikuwa nazo mkononi wakati wa zile purukushani nikazitia mdomoni na nikazimeza. Nilikuwa na kete takriban kama 6 ama 5. Nikazitia mdomoni nikazimeza. Kwa hiyo pale kulitokea na purukushani kubwa sana. Wao wanalazimisha kunikamata kunipeleka kituoni, mimi sitaki nikamatwe. Tukaingia mpaka kuna chemba kubwa ambayo iko pale kwenye lile eneo la kona pale Saigoni. Tuliingia kwenye yale matope na baadhi ya maafisa wa polisi. Kwa hiyo tunatoka mule, wakafanikiwa kunikamata kwa sababu walikuwa wengi. Hao waliotoka nyuma na waliokuja mbele yangu wakaungana kwa pamoja, wakafanikiwa kunikamata. Wakanipeleka mpaka kituoni Msimbazi. Kunipeleka kituoni Msimbazi nikaanza kupekuliwa vitu vingine tofauti kabisa. Ndio nikajua kama hawa walikuwa wanafuatilia kama mimi nimetoka kununua dawa za kulevya. Nikapekuliwa, nikapekuliwa mpaka nguo nilivuliwa. Lakini sikukutwa na dawa yoyote ya kulevya. Lakini OCD wa pale Msimbazi akaja akanionya kwamba bwana, wewe ni afisa wa polisi tunafahamu na unafanya kazi kituo fulani, lakini tuna taarifa zako kwamba wewe unajihusisha na masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya na unaungana na makundi ya watu wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo kwenye eneo langu hili la Kariakoo sitaki kukuona wala sitaki kusikia tena taarifa zako hizo. Nikakubaliana naye, ndo chanzo cha mimi kuachiwa tena pale, kwa sababu sijakutwa na hizo dawa za kulevya, lakini bado ni afisa wa polisi, hakuna kielelezo cha kunifanya mimi kunitia hatiani. Nikaondoka. Lakini kwa sababu nilishaingia kwenye matumizi, sina jinsi kwenda, lazima niende, na kama sio kwenda basi nitamtuma mtu aende akanichukulie. Kwa hiyo ilikwenda, nikawa naendelea hivyo naendelea hivyo mpaka ikafikia hatua sasa nikawa nimevuka kwenye ile level ya kufuatana na wale vijana ambao wanakwenda kupora kwenye magari, wanaokaba watu, wanaopora mikoba ya watu wale. Sasa nikawa nimeachana nao, nikachukuliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa yuko mtaa wa huu mtaa unaitwa mtaa, nitaukumbuka jina lake, huko karibu na msikiti wa Mtoro, ule mtaa. Yule bwana alikuwa kwa jina na mhifadhi, ambaye kwa sasa hivi ni most wanted kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye hatakiwi kuonekana tena, na endapo ataonekana basi nafsi yake inakuwa ni halali yao vyombo vya usalama. Kwa hiyo yule bwana alivyoona matukio yangu kutokana na jinsi wanavyonisimulia watu ambao wanafanya nao matukio, akavutikwa naye kunihitaji mimi kuniunganisha kwenye kikundi chake ambacho kilikuwa kinafanya matukio hayo ya kihalifu, lakini ni yale matukio makubwa makubwa. Kwa sababu tunaposema uporaji, ukabaji ni matukio madogo madogo, lakini kuna matukio ambayo wanafanya wahalifu ambayo ni makubwa makubwa. Kwa hiyo yule bwana ambaye kwa jina lake nalihifadhi akaniomba, bwana, mimi nahitaji tuwe tunashirikiana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, masuala yako mengine yote mimi nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa nakusaidia. Lakini kumbuka kwamba mimi tayari nishakuwa mtumiaji wa dawa za kulevya, na lengo langu hasa nipate niwe napata pesa kwa ajili ya kutumia hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo akanishawishi kwenye upande wa upatikanaji wa pesa kwamba yeye hana shida, atakuwa ni ananipa pesa kama nitakuwa nahitaji. Na kweli nilikuwa naona anafanya hivyo. Mimi nikifika pale dukani kwake, maana yeye alikuwa anajishughulisha na utengenezaji wa hizi mota kubwa kwa ajili ya kuendeshea mashine. Yaani alikuwa na duka la vifaa vya umeme kiujumla. Kwa hiyo nikifika dukani kwake pale sina pesa, atanipa kiasi cha pesa, nitakwenda kufanya shughuli zangu. Lakini kumbe lengo lake alikuwa ni kuingiza kwenye lile kundi ambalo wao wanafanya shughuli zao. Na baada ya kuniunganisha kwenye hilo kundi lao, siku ya kwanza kabisa ambayo nilishiriki nao tukio, tulikwenda kufanya kazi kwenye duka moja ambalo ni la Kariakoo Bazari, mwisho kabisa huku chini karibu na mtaa Sikukuu, karibu na Alijumaa hospitali. Ndio ilikuwa tukio langu la kwanza kabisa kushiriki na wao. Pale kulikuwa kuna duka la Kariakoo Bazari na alikuwa linauza bidhaa tofauti tofauti nyingi, na alikuwa linafanya sana biashara. Wao wenyewe jinsi walivyokuwa wamelifuatilia, kwa sababu wale wahalifu hawafanyi uhalifu kama jinsi sisi tulipokuwa tunafanya. Tunaingia tu barabarani, tunakwapua, tunavunja vioo. Hapana, wao wanapofanya kazi zao kwanza walikuwa wanafuatilia, yani kama wanapeleleza.
Kama ni duka watakuwa wamelipoint, basi hilo duka litapelelezwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, linafanya biashara gani, mauzo yake ni kiasi gani, ili hata tukio linapokuja kufanyika watu wanakuwa na uhakika wa kile ambacho anakwenda kukifanya. Ndivyo wao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo nilikuwa nimevuka ile level ya kuwa na wale vibaka, sasa nimekuwa na wazee wa kazi wenyewe. Kwa hiyo ile tukio lilikuwa limefanyika usiku wa saa 5. Kwa hiyo walinihitaji na mimi niwepo kwenye hilo tukio. Lakini kazi ambayo niliopewa mimi kuifanya kwenye hiyo tukio ni kukamata wale walinzi ambao walikuwa ni Wamasai wawili. Kuwakamata wale walinzi ambao wanalinda lile duka pale na kuwaondoa kwenye lile eneo la duka, ili sasa wao wenzangu waingie pale na kukata makufuli, waingie dukani na kuchukua kile ambacho kinahitajika kuchukuliwa, iwe ni pesa, kama ni mali, kama ni nini, ndicho ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Kwa hiyo mimi nikatangulia. Wakati huo usafiri umepaki nyuma ya hospitali ya Ijumaa. Kulikuwa kuna gari moja ambayo ni hizi wanaziita Land Cruiser, lakini zile za zamani zile. Kwa hiyo ile Land Cruiser ilikuwa ina kiti kimoja tu ambacho ni cha dereva peke yake. Kwa hiyo hizi siti zingine zote za nyuma zilikuwa zimeondolewa kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa, mizigo au vitu ambavyo vitakuwa vimechukuliwa kwenye tukio. Hiyo gari ilikuwa ni maalum tu kwa ajili ya matukio. Kwa hiyo ile gari ilikuwa iko pale, mimi nikatangulia kwa wale wa Masai pale. Bado kufika pale nimevaa uniform kama kawaida. Nikawaeleza tu kwamba nyinyi bwana mnahitajika kituo cha polisi Msimbazi kwa sababu ya kutoa taarifa ya matukio ambayo yametokea kwenye eneo hili, mtaa huu, kwenye hili eneo lenu karibu na kazi mnazozifanya. Kwa hiyo twendeni mara moja Msimbazi kwa ajili ya kutoa maelezo, then mtarudi wapi? Mtarudi kwenye shughuli zenu. Sasa wale Wamasai wakawa wanajiuliza matukio gani ama tukio gani ambalo limetokea, kuna kitu gani? Lakini wakiniangalia ni polisi kweli na uniform za polisi, wakawa hawana swali la kuniuliza. Ikabidi wakubaliane na mimi, na wenzetu hawa Wamasai ni waoga sana kwa polisi, wanaogopa sana. Kwa hiyo nikaondoka nao wale Wamasai, nikaja nao mpaka soko la Kariakoo. Nje ya soko la Kariakoo kuna vibaraza ambavyo vimejengwa pembeni ya lile jengo la soko, nikawa nimewakalisha pale. Kwa hiyo ukitoka mtaa wa Sikukuu chini Aljumaa hospitali mpaka kufika soko la Kariakoo pale kuna distance kidogo. Kwa hiyo nikawa nimekaa nao pale, lakini katika lengo la kukaa nao pale ni kuwapotezea tu muda ili watu wakamilishe tukio. Na kweli nilikaa nao pale, nikawa nauliza vitu ambavyo hawavielewi kabisa. Kwa hiyo utafutaji wa majibu wa vile vitu ambavyo hawavielewi vinachukua muda, unajua vinachukua muda, kwa sababu mimi nitakuuliza kitu ambacho wewe hukijui, lazima nitatafuta muda kwa ajili ya kunipatia jibu, na jibu utakuwa hauna. Kwa hiyo baada kama lisali moja hivi nikaamini kwamba tayari watu watakuwa wameshamaliza tukio. Basi nikawaachia wale Masai, nikamwambia basi tutakapohitaji tena tutawafuata. Wale wa Masai wanaondoka na mimi naondoka. Tukaenda kukutana sehemu ambayo tunakutana, na mimi nikaingia kwenye gari. Safari yetu break ilikuwa roundabout Kigogo. Roundabout Kigogo pale kulikuwa kuna eneo ambalo tulikuwa tunakwenda kupiga hesabu ya vitu ambavyo vimepatikana, kama ni pesa, kama nini, kwa ajili ya mgao. Kwa hiyo wale Wamasai wakarudi kwenye eneo lao la lindo, lakini sisi tumeshafanikiwa ushafanya uhalifu. Sasa mimi kitu ambacho nilikuja kuki-experience kwenye matukio haya ya wahalifu, nilichostaajabu ni kwamba wakati tunaingia kwenye hilo eneo kwa ajili ya kufanya mgao wa pesa ambazo zimepatikana na kupiga hesabu ya mali ambazo zimepatikana ama mali ghafi, mule ndani kila mtu aliambiwa kwamba haruhusiwi kuingia na nguo ya aina yoyote hata chupi. Ndio kitu ambacho kilinistaajabisha sana. Lakini kwa sababu nishaingia na mimi nahitaji pesa, nikabidi nifate yale matakwa ya wale wenyeji, kwa sababu mimi nilikuwa mgeni. Na kweli naona wenyeji wanavua, wamevua nguo, kila mtu amevua, kila mtu amevua. Tukaingia wanaume kama jinsi tulivyozaliwa. Tukaingia kwenye chumba, pesa ikatolewa, ilikuwa imewekwa kwenye mfuko. Zamani kulikuwa kuna mifuko ya kaki, tunaita mifuko ya kaki. Zikatolewa pesa, zikagawanywa pale, kila mtu akapewa mgao wake. Tukamaliza. Sasa kuna baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zimechukuliwa, zikaonekana kwamba zitakapofanyika biashara, pesa itakapopatikana, kila mtu atapewa chake. Ila hapa tumemaliza shughuli ya leo, kila mtu anaweza kufanya nini? Akatawanyika. Kumbe lengo la kuvua zile nguo ama kuingia ndani kama jinsi ulivyo ni kwamba pengine isitokee mmoja wapo akaingiwa na tamaa na akaingia na silaha akawaweka chini ya ulinzi wengine ama kuwazuru na kuchukua kile kiasi cha pesa ambacho kime. Kumbe lilikuwa ndio dhumuni la kuvua zile nguo. Lakini nilijifunza kitu. Nilijifunza kitu. Kwa hiyo nikawa nashiriki nao, nashiriki nao, nashiriki nao, na mwisho wa siku Ikaja imetokea kazi moja ambayo itakiwa ifanyike mkoani Morogoro. Kule mkoani Morogoro kipindi hicho kulikuwa kuna uhitaji sana wa watu, hizi gari wakati ndo zinaingia ingia, hizi Mitsubishi Intercooler, hizi Pajero walikuwa wanaziita. Kipindi hicho watu walikuwa wanazipenda sana, ndio kipindi ambacho kwanza ndio zinaanza kuingia. Kwa hiyo kulikuwa kuna wa Nigeria ambao wao walikuwa kazi yao ni kununua gari za wizi na kwenda kufanya biashara. Walikuwa ni wa Nigeria. Sasa wale wa Nigeria walikuja mpaka Nairobi. Kufika Nairobi, lengo lao wanatembea kwenye hizi nchi za jirani kwa ajili ya kutafuta biashara zao ambazo wao wanazihitaji. Lakini lengo walikuwa wanahitaji hiyo gari ya Intercooler. Wakafika Nairobi wakatafuta, hawakuweza kupata. Lakini kama hawajapata, ina maana kwamba walikuja mpaka Tanzania. Tanzania wakawa wamegundua kwamba ile gari iko kwenye kanisa moja la mission ambayo liko pale Morogoro. Baada ya kugundua ile gari, wao wakaja kumpa kazi huyu mtu wao ambaye nimesema jina lake na mhifadhi, ambaye ameniunganisha mimi kwenye hilo kundi. Baada ya kumpa kazi, kwa sisi tunahitaji kitu fulani, tumekiona kiko sehemu fulani. Sisi tunachokihitaji ile mtakapopata hicho kitu fulani ambacho tunakitaka, ambayo ndio hiyo gari, mkishaipata, je, ifikisheni mahali popote pale mtakapoweza kuifikisha. Alafu nyinyi mtuambie kwamba bwana, ule mzigo wenu tumeufikisha sehemu fulani, ili wao waende wakachukue mzigo wao, watajua wapi watakapopeleka. Na hesabu ya pesa ambayo itakayokuwa imebaki watakabidhi papo hapo watakapokabidhiana hilo gari. Kwa hiyo wao walichokifanya, walitoa kama advance kwa ajili ya watu kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kukamilisha hilo tukio. Sasa katika ile advance iliyotolewa kwa ajili ya kufanyia kazi, na mimi pia nilishiriki kupewa mgao. Na baada katika kupewa ule mgao, mimi nilichotakiwa kufanya, kwa sababu niko kazini, nilichotakiwa mimi kufanya ni kutoa sare za jeshi la polisi na baadhi ya vifaa kama radio call, vifungo hivi vya kwenye mashati, kuna vifungo ambavyo vinaingia na kutoka, kuna hizi TT ambazo zinakuwa kwenye mabega humu ambazo zimeandikwa polisi, lakini kuna vifungo vya mbele ya kifua pamoja na kwenye mifuko. Basi nikafanya hivyo, nikachukua uniform pair mbili, nikawa nimewachukulia radio call moja, nikawakabidhi wale mabwana kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi. Kwa maana ya kwamba zile uniform mbili wanavalishwa watu ambao sio maafisa wa polisi, ni raia, wanavalishwa hizo uniform za polisi kwa ajili ya kwenda kukamilisha ama kurahisisha ufanyikaji wa hilo tukio. Kwa hiyo mimi baada ya kuwakabidhi vile vifaa, uniform pia mbili pamoja na radio call, mimi ndo nikapewa sehemu ya mgao wa ile advance ya ile kazi ambayo imetolewa. Kama kawaida yangu, mimi hela ni kupeleka kwenye matumizi ya dawa za kulevya, sio kufanya kitu chochote cha msingi. Kwa hiyo wale mabwana wakafanikiwa kwenda kwenye lile tukio. Kwenda kwenye lile tukio wakafanikiwa kuchukua lile gari, kwa sababu walipofika pale kanisani kuna geti, eneo ni kubwa. Na uzuri kwamba wale watendaji ama watumishi kwenye lile kanisa, kuna zile nyumba za kota ambazo wao wanaishi mule ndani kama apartment, wanaishi mule ndani, na kuna eneo pia la kanisa, kuna eneo la shule. Kwa hiyo eneo lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la geti kulikuwa kuna mlinzi ambaye ni mgambo na ana uniform kabisa za mgambo. Kwa hiyo wale walipofika pale kwenye lile geti la kanisa wakamkuta yule mgambo. Sasa ukiangalia kwenye renki ya kijeshi, mgambo yuko chini ya polisi, polisi yuko chini ya mwanajeshi, yaani ziko hivyo. Kwa hiyo sasa mwanamgambo alipomwona afisa wa polisi akaona huyu bosi wangu amekuja hapa ana shida gani? Ikabidi wale maafisa wa polisi wakajitambulisha. Huyu mtu ambaye ninasema kwamba jina lake sitaki kulitaja, yeye alijitambulisha kama inspector, yani ni mkaguzi katika jeshi la polisi. Kwa hiyo yuko na wale maafisa wa polisi ambao ni wa vyeo vya chini, wale ma constable ambao hawana vyeo, na lengo la kwenda pale kwenye lile kanisa ni kukamata lile gari kwa sababu limeripotiwa lina matatizo ya vibali vya kuingia hapa nchini, kwa hiyo tunalipeleka Central Polisi Morogoro. Wao walivyojitambulisha kwa yule mgambo. Sasa mgambo akiangalia kweli hawa ni maafisa wa polisi, inspector akashika radio call, hawa moja kwa moja ni jeshi la polisi. Kwa hiyo hakukumbuka kuchukua simu kupiga kwa mhusika mwenye lile gari kumtambulisha kwa wakati huo. Pale akabaki na afisa wa polisi mmoja, yule ambaye ni inspector alijitambulisha, na afisa mmoja ambaye alivaa uniform, wakaingia moja kwa moja front kwenye lile gari. Kwa hiyo alichokifanya ni kuvunja kile kitasa cha mlango inapoingiziwa funguo. Sisi tunasema kupiga ngunju. Wanasema kupiga ngunju kwa sababu unatumia kitu kama bisibisi ambayo mbele imechongwa kidesign. Kwa hiyo unapoipiga pale kwenye kile kitobo cha kuingizia funguo, unaathiri ile lock ya gari. Kwa hiyo lock inaposhuka unafungua gari kirahisi.
Kwa hiyo ikafunguliwa ile gari kwa aina hiyo, wakafanya kuunganisha zile waya direct, kwa sababu huyu mtu ambaye anamhifadhi jina lake, kumbuka kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi za duka la umeme, kwa hiyo ana uzoefu na vitu vya moto. Aliunganisha direct ile gari ikawaka, ikageuzwa kwenye parking, ikatolewa. Baada ya kutolewa kama dakika 2 au dakika 3, mgambo sasa ndo wazo linamjia. Mbona gari imechukuliwa na wale mapolisi, lakini mbona mwenye gari hawajamchukua? Wakati huo safari imeshaanza. Kwa ni mchana, mchana kabisa.
Ilikuwa wakati wa mchana au usiku?
Ile tukio limeenda kufanyika mchana kweupe, sio usiku. Majira kama saa 4 saa 5 bado kweupe. Kwa hiyo wakafanikiwa kutoka na ile gari. Mgambo baada sasa kupata kushtuka kwamba kwa nini mwenye gari asichukuliwe. Basi ngoja nimtaarifu mwenye gari kwamba gari imechukuliwa, hivyo wapi imepelekwa na nani ambaye amekuja kuchukua gari lake. Ndio anachukua simu pale kwenye kibanda zile za kuzungusha zile, anampigia yule mwenye lile gari, ambaye yule mwenye gari yeye alikuwa ni Mnorway, ni mzungu. Ikabidi kumfahamisha kwamba bwana, kuna askari wamekuja hapa, wanasema wametoka Central Police Morogoro na wamechukua gari yako kwamba ina matatizo ya vibali vya kuingia hapa nchini. Yule mzungu akasema hapana, mimi gari yangu ni halali na vibali vyote ninavyo, na akabeba vibali vyake, safari moja kwa moja kituo cha polisi Central Morogoro. Kwenda kufika pale, anaulizia kwamba gari yake iko wapi na vibali vya gari yake hivi hapa. Sasa maafisa wa polisi pale CRO, ninaposema CRO maana yake ni sehemu ya mapokezi, si ndio eh? Sasa wale mapolisi wanamshangaa. Yaani kama wanamuona mtu kama aliyochanganyikiwa. Sasa wakampeleka kwa afisa mpelelezi. Kufika kwa afisa mpelelezi ndio anasema kwamba kuna askari ambao wametumwa pale kwenye kanisa letu, wamekuja wamechukua gari yangu, wanasema kwamba haina vibali halali vya kuingizwa hapa nchini. Lakini kwa alichokifanya CCID ni kuuliza hizo taarifa. Je, kuna patrol yoyote, kuna nini ambacho kimefanyika mpaka gari ya huyu mchungaji imeenda kuchukuliwa? Akasema kwamba hakuna askari yoyote ambao wametumwa kwenye hilo kanisa kwa ajili ya kuchukua hilo gari. Hakuna hicho kitu. Sasa kama hamna hicho kitu, maana yake ni nini? Kuna wahalifu wamekuja wamechukua hiyo gari na hivi sasa hivi wako safarini kuiondoa hii gari, aidha kutoka nje ya mikoa ya Morogoro ama kwenda sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuna doria ambazo zinazunguka kwenye hayo maeneo kwenye mkoa wa Morogoro. Wote ikabidi wajulishwe kwa kupitia redio kwamba kuna tukio limetokea, hivyo wahakikishe kwamba kila doria inashika njia mojawapo ambayo inatoka mkoa wa Morogoro kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo sasa ile radio call nilikuwa nimewapa inaingiza mawasiliano kutoka switchboard polisi. Kule polisi mawasiliano yao wanapozungumza, wanavyowasiliana huku mnasikia kupitia ile radio ambayo mimi nilikuwa nimewapa. Ila nyinyi kwenye hii radio hamwezi mkazungumza, wao wakasikia nini ambacho mnazungumza. Tumenielewa eh? Kwa hiyo sasa wao mazungumzo yanazungumzwa kule Central Police wanayasikia kwamba sasa hivi doria zinaanza kutoka njia zote za mkoa wa Morogoro kwenda mikoa jirani, na sisi tunatoka Morogoro tunaelekea Dar es Salaam. Ila maana lazima kutakuwa na doria ambayo inafuatilia hiyo njia, na mawasiliano tunasikia jinsi wanavyowasiliana watu ambao wako kwenye doria. Huko kwenu vipi hali, au huko kwetu bado hali ni shwari, tunaendelea kutafuta. Huko wanasikia hivyo vitu. Sasa ikafikia mahali kwamba huyu mtu ambaye anasema kwamba jina lake nalihifadhi akaona kwamba hapa inawezekana wakati wowote tukafikiwa na hii doria, alafu patakuwa hapatoshi. Na isitoshe sisi hapa silaha hatuna, majibishano yatakuwa hakuna. Cha kufanya hapa ni kujisalimisha, sisi tushike safari yetu tuondoke. Na nini cha kujisalimisha? Ni kuacha ile gari ya watu na wao kurudi kwenye gari yao, kurudi Dar es Salaam, kwamba mission imefanya nini, imeshindikana. Walifanya hivyo. Kwa hiyo ile gari walichokifanya walikwenda kuipaki pembeni mwa barabara. Baada ya kuipaki pembeni mwa barabara, wakarudi kwenye gari yao ambayo iliwapeleka mkoa wa Morogoro. Na huyu bwana ambaye anasema kwamba jina lake nalihifadhi, yeye alibahatika kununua magari ya mnada jeshini. Kuna minada ilikuwa inafanyika jeshini. Kwa hiyo alibahatika kununua gari za aina ya jipu mbili. Kuna zile jipu ambazo zilikuwa zinauzwa kwenye mnada jeshini kule. Kwa hiyo jipu moja akawa ametoa zile spare zote ambazo zinatakiwa kuja kuamsha gari nyingine, na ikafanyikiwa na spare nyingine alinunua akatengeneza jipu moja ikawa imepona na inafanya kazi. Na kazi yake ilikuwa ni kwenda kufanya matukio kama ile Ford, ile Land Cruiser ile ya kwanza. Kazi yake ni kwa ajili kwenda kufanya matukio. Kwa hiyo ile jipu jinsi ilivyo huku nyuma ina vyuma ambavyo vimezunguka ile bodi. Haina bodi ya kufunika jipu jinsi ilivyo. Kwa hiyo kupitia vile vyuma ambavyo vimewekwa kule nyuma ya bodi, Watu ambao walikuwa nyuma ya bodi, kwa sababu walikwenda watu watano kwenye lile tukio, dereva mmoja, maafisa wa polisi wawili na mtu mmoja wa ziada pamoja na yule mtu ambaye nasema jina lake nalihifadhi. Walikuwa watu watano. Kwa hiyo walipoamua kuliacha sasa lile gari pembeni mwa barabara, kurudi kwenye gari yao ambayo walikuwa wamekwenda nayo, kuna mtu ambaye yuko nyuma ya ile gari, na ile gari ambayo ilikuwa waliokwenda nayo Morogoro ilikuwa imeloa kusema kwenye vile vyuma, na wale ambao walikuwa wameshika vile vyuma mikono yao kidogo ilikuwa imeloa loa jasho kutokana na zile pilika pilika. Sasa wakati ile gari inaondoka ambayo walikuwa wamekwenda nayo aina ya jipu, kuna mtu mmoja ambayo alikuwa amekaa nyuma ya ile bodi na ameshikilia vile vyuma. Kwa bahati mbaya mikono yake ilikuja ikateleza na akapiga kiuno kwenye bodi ya ile gari na kudondoka chini. Sasa baada ya kudondoka chini, wakati hiyo ile gari ishapiga hatua ina kama distance kidogo. Sasa huyu kiongozi wa msafara ambaye jina lake nimesema kwamba nalihifadhi, akasema swala la kurudi nyuma kwa jinsi tunavyosikia mawasiliano itakuwa ngumu, tuendelee kuchapa hapa. Basi wao wakaamua kuondoka na yule mtu mmoja ambaye alidondoka nyuma wakaamua kuachana naye. Ndio chanzo kikubwa kilichokuja kuleta matatizo. Kwa hiyo ile doria ilipofika eneo lile la tukio la yule mtu aliyodondoka, kwanza walimweka chini ya ulinzi, na wakiangalia mbele kama hatua 20 mbele yake, gari ambayo linasadikiwa kwamba limeibiwa kwenye kanisa la Mission wanaliona pale mbele. Afisa wa polisi wakaamua wamchukue yule kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo uhusiano wa yeye ukaribu na ile gari ambayo lilikuwa limefanyiwa tukio. Basi polisi walimdhibiti, wakaondoka nao naye na wakatoa taarifa Central Police, na hatimaye wakaja wakachukua ile gari ya iliyokuwa imeibiwa kupelekwa pale kituoni. Baada ya kukaguliwa gari ikaonekana kwamba imeharibiwa, iliunganishwa direct na ndipo ilipowaka na kuweza kuibiwa. Sasa taarifa zinahitajika kwa huyu ambaye alikamatwa eneo la tukio. Bwana, shughuli ndio ilipoanzia. Sababu alikuwa anafanywa mahojiano ya maumivu. Unajua maana mahojiano ya maumivu? Kwa maana usiponyoosha maelezo kuna vifaa ambavyo vitakuja kusababishia maumivu. Unaweza kachukuliwa pliers alafu ikashikwa kwenye korodani zako ikabanwa, maumivu ya kwenye korodani nafikiri unayafahamu. Lazima utanyoosha maelezo. Na ndio hayo mahojiano yenye maumivu. Kwa hiyo yule bwana hakuwa na budi kunyoosha maelezo kwamba bwana, mimi nimekuja huku kufanya hili tukio, nilikuwa na wenzangu wanne, na hao wenzangu mimi wameniacha, wameondoka, na tulitokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya hilo tukio. Mlitokea Dar es Salaam ndio, wenzako wanaishi Dar es Salaam ndio, tunaweza tukawapata ndio. Kwa sababu ya yale mahojiano ya maumivu inabidi anyooshe maelezo kama jinsi yanavyotakiwa. Ndipo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro wakafanya safari ya kuja Dar es Salaam. Mimi wakati huo bado naendelea na kazi zangu, naendelea na shughuli, sielewi nini ambacho kinaendelea.
Haujui lolote.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa, wale maafisa wa polisi kutoka Morogoro wakaripoti Central Police Dar es Salaam na kutoa zile taarifa za lile tukio na mhalifu mmoja wanaye ambaye ataonyesha wahalifu wengine ambaye alishirikiana nao kwenye tukio. Kwa hiyo pale wakawapokea na ikabidi wapewe ushirikiano kwa sababu wote ni jeshi la polisi, haijalishi mikoa tofauti. Basi safari ya kwanza ikaanza kwa mtu ambaye namhifadhi jina lake, ambaye ni kiongozi wa huo msafara. Kwa hiyo wakamfuata mpaka sehemu yake ya biashara. Na wakati wanafika sehemu ya biashara, yule bwana mkubwa kwa jina na mhifadhi ndio anatoka sasa dukani kwake, anawafuata wale wa Nigeria ambao walikuwa wamepanga hapa Bondeni Hoteli Magomeni kwa ajili ya kusubiri tukio lifanyike, waambiwe kwamba mzigo uko wapi, wakachukue safari yao ya kwenda kufanya biashara yao ianzie hapo. Kwa hiyo wamepanga hapa Bondeni Hoteli. Male no, huyo bwana ambaye namhifadhi jina lake anatoka sasa Kariakoo ili aende Magomeni kuwapa taarifa wale wa Nigeria nini ambacho kimejiri kwenye kazi yao. Anatoka tu mlangoni anakutana na gari ya jeshi la polisi. Kipindi hicho walikuwa wanatumia hizi Defender. Inapaki mbele ya duka lake, wanashuka watu, wanakwenda wanamweka chini ya ulinzi, wanamuingiza kwenye gari. Anafika kwenye gari anakutana na mtu ambaye alimwacha barabarani Morogoro. Akawa na jinsi. Wakamchukua moja kwa moja mpaka Central, hawajazungumza naye chochote. Wakamuacha yule bwana, wamemweka lock up. Mwingine nani hapa? Mwingine bwana anakaa Vingunguti, ambaye ndo dereva. Yule bwana aliokamatwa kule Morogoro ananyosha maelezo, kwa sababu kule tayari walishampa maumivu. Wakafuatwa mtu ambaye yuko Vingunguti, ambaye alikuwa ni dereva yule bwana Shehe, anaitwa Bwana Shehe, kijana wa Kichaga.
Kufuata yule Bwashe Vingunguti naye akakutwa nyumbani kwake, akachukuliwa. Hajazungumza naye chochote, wakaenda wakamweka lock up. Kwa hiyo kila mtu aliwekwa lock up yake peke yake mpaka walipokamilika. Akaenda akachukuliwa mwingine Buguruni, akaenda akahifadhiwa. Akaenda akachukuliwa mwingine sehemu nyingine, akaenda akahifadhiwa mpaka wakatimia wote watano. Walipotimia wote watano sasa wakawa wanapelekwa kwenye yale mahojiano. Askari wale ni kikosi cha anti-robbery walikuwa sasa wanataka maelezo kuhusiana na lile tukio ambalo limeenda kufanyika kule Morogoro. Na wakati walipomchukua ule bwana jina ambaye na mhifadhi, walikwenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake. Baada ya kufanyia upekuzi, akakutwa na zile uniformu pea mbili na radio call moja ambayo ilikuwa imeshafanywa maujanja ya kusitisha mawasiliano ya kuzungumza nyinyi kusikia wao, ila ya kwao sisi huku tunayasikia. Wakakuta vile vifaa. Kwa hiyo wakaanza kwanza na vile vifaa kwenye hayo mahojiano yao ya lile tukio walioenda kulifanya. Kwa sababu kule kwenye maelezo inaonekana kwamba ni maafisa wa polisi ambao walikwenda. Na kwa bahati nzuri kwenye upekuzi walikuta zile uniform pia mbili. Mahojiano yakaanzia hapo kwanza. Kwa sababu maafisa wengi wa polisi walikuwa wanafanyiwa matukio ya mauaji na wahalifu wanachukua zile uniform. Afisa anauawa tu kwa ajili ya zile watu kuchukua uniform kwa ajili ya kwenda kufanyia uhalifu. Zinaibiwa na matukio mengine. Kwa hiyo wakaanza kujua kwamba isije ikawa zile uniform wao wanazitumia, aidha walimuua afisa wa polisi na hatimaye wanaanza kuzitumia kwenye matukio. Wao wakasema kwamba bwana, sisi hatujui nani mwenye hizo nguo. Sasa kama hamjui, ina maana kwamba mmemuua askari wa polisi mkachukua hizi nguo. Sasa wakaona hapa tunaongezewa tena kesi ya mauaji, hii itakuwa sio kweli. Lakini wanajaribu kunilinda, wanajaribu kujificha, wanajaribu, lakini yale mahojiano yenye maumivu yale, wakaona hapa sasa ishafikia hatua ya kwamba ni bora tu tuseme ukweli, kwa sababu mtu wa mwisho kwenda kufanyiwa mahojiano yenye maumivu ilikuwa ni usiku kama saa 7 saa 8 ndio muda ambao yale mahojiano yanafanyika. Anachukuliwa mmoja, anapelekwa sehemu ya mahojiano, anafanyiwa torturing huko, anahojiwa, wanachukua maelezo. Anachukuliwa mwingine usiku. Na wakati huo wale anti-robbery wanapokuja kufanya matukio yao ya mahojiano yenye maumivu, wanakuwa hawako kwenye hali za kawaida. Tayari wameshakunywa vileo, kwa hiyo wanakuwa katika hali ya vileo. Wewe unapopiga kelele ya maumivu, wao wanaona kama vile unaimba muziki. Wao wanacheza. Kwa hiyo uhojiwaji unakuwa una maumivu zaidi. Kwa hiyo una wajibu wa kusema ule ukweli ambao uliopo ili kupunguza yale mahojiano. Kwa hiyo mtu wa mwisho baada ya kwenda kufanyiwa mahojiano na kugoma kutaka kutoa maelezo, alifanyiwa mahojiano yenye maumivu na yakampelekea kuzimia, sio kufa, kuzimia. Lakini wale maafisa wa polisi wanakuja kuwaambia wale watuhumiwa wenzake yule kwamba hamtaki kutuambia hizi uniform mmepata wapi na mmemuua mwenzetu. Sasa na sisi tunamuua mmoja baada ya mwingine. Huyo ambaye tumeenda kumfanyia mahojiano sasa hivi tayari ameshatangulia mbele za haki, tumempeleka mochwari. Kwa hiyo anayefuata sasa hivi naye pia anakwenda kumfuata mwenzake. Na kweli hawamuoni mwenzao kurudishwa lock up, kwa sababu kutoka kwenye mahojiano unarudishwa lock up, lakini hawamuoni kurudi, wakaona oh, hii sasa ishakuwa ngumu. Cha msingi ni kwamba hapa tuseme tu. Na kweli ikabidi wanyooshe maelezo. Bwana, sisi hatujamuua afisa polisi wala hatujaiba hizi nguo wala nini. Alokuwa anatupa hizi nguo ni fulani, na huyo fulani anafanya kazi kituo fulani. Ndio hivyo kuhusiana na masuala ya hizi uniform. Kwa hiyo afisa wa polisi wale wakaona swala zito sana ni kwenye hizi uniform tu, wasimamie kwanza hili, alafu mambo mengine yafuate baadaye. Kwa hiyo baada ya kupewa taarifa ya mimi kuwapa zile uniform kwa jina langu na kituo gani ambacho mimi nafanya kazi, basi ilikuwa ni rahisi sana kituo changu mimi kujulishwa kwamba mimi pia nahitajika kwa ajili ya kuunganishwa na watu ambao walikuwa wamefanya hilo tukio. Mimi sina habari. Sina habari kabisa. Basi baada wao kutoa maelezo na zile uniformu, waliitwa waandishi wa habari kama nyinyi kwa ajili ya kuchukua zile habari na kurusha kwenye vyombo vya habari pamoja na kwenye taarifa za magazeti. Na kweli ilikuwa hivyo, taarifa habari ilitolewa, japokuwa mimi nilikuwa bado sijakamatwa, ila walitolewa wale na maelezo na uniform zikaonekana, na wakataja afisa wa polisi ambaye aliwapa zile nguo ambaye anafuatiliwa, zikatolewa taarifa zote kwenye vyombo vya habari. Mimi sina habari. Unajua mtumiaji wa dawa za kulevya bwana anakuwa sio mtu wa kufuatilia vitu vya msingi. Sasa swala la kufuatilia habari mimi na wapi na wapi. Mimi swala la msingi kwangu ni kufuatilia kupata pesa, kufuatilia kupata dawa za kulevya niweze kuishi. Ndio nilichokuwa nakifuatilia. Basi kesho yake Baada ya kupewa taarifa kituoni kwangu, kwa sababu hawa ma OCD wana mawasiliano, Central na Oysterbay ni karibu sana, wakawasiliana kwamba kuna afisa polisi anaitwa fulani anafanya kazi kwenye kituo chako, anahitajika Central kwa ajili ya kuunganishwa na watu ambao walifanya tukio ABCD. Ikabidi OCD wangu mimi kuja kuuliza wapi CRO kwamba huyu askari tunampataje? Akamwambia kwamba huyu askari anaingia kesho asubuhi kwa ajili ya kwenda Lindo kule kwa Mheshimiwa Rais mstaafu, ndio lindo lake. Okay, sawa. Basi atakapokuja huyu namhitaji ofisini kwangu. Ile taarifa akapewa, tunamuita RSM, mkuu wa kambi au meja, staff sergeant yule, akapewa ile taarifa kwa sababu ndio kama msimamizi wa nidhamu kituoni siku za kazi. Kwa hiyo akaitwa akapewa ile taarifa. Mimi sina hili wala lile, asubuhi nafika zangu ofisini, nafika zangu kituoni na kwenda kusaini pale kwenye OB, kitabu cha kuingia kazini tunaita OB. Naenda kusaini kwenye OB, ananifuata yule staff sergeant na kunieleza, bwana Mbali, habari za asubuhi. Nikamwambia salama afande. Akaniambia ukimaliza kusaini na kuomba uje ofisini kwangu. Nikamwambia sawa afande. Sikuwaza kitu. Nikajua tu ni majukumu ya kazi. Namaliza tu kusaini, namuona yeye ndo anatoka sasa kwenye ofisi yake, ameshachukua fimbo yake, maana staff sergeant wana fimbo. Ameshachukua fimbo yake ofisini kwake, ananifuata pale CRO kwenye OB. Umeshamaliza kusaini? Nikamwambia nishamaliza afande. Akaniambia basi twende huko. Naondoka naye sasa yule staff sergeant, sijui ananipeleka wapi. Kwa hiyo safari yetu ya kwanza ilikuwa kwa OCCID. Kufika kwa OCCID akaniweka sawa attention, akaniingiza kwa OCCID, nikapiga saluti. Alikuwa ananiamrisha kwa sababu yeye ni mkubwa wangu, akaniamrisha, nikapiga saluti, nikalegeza mwili, nikakabidhiwa kwa OCCID. OCCID akamwambia kwamba yule staff sergeant, mimi sina mazungumzo zaidi na bwana Mbali isipokuwa twende tumpeleke wapi? Kwa OCD, kwa sababu OCD ndo ana taarifa zangu. Moja kwa moja mimi mpaka kwa OCD napelekwa sana.
Au bado hujui chochote.
Sielewi chochote, nikajua tu ni mambo ya kazi. Pengine labda nataka nihamishwe Lindo, pengine labda nataka nihamishwe mkoa kwa sababu mimi natumia dawa za kulevya. Nikajua ni vitu vya kawaida tu. Basi nafika kwa OCD, kwa mkuu wa kituo. OCD baada ya kupewa taarifa zangu kwamba nimepatikana, yule OCD kwanza aliniangalia afu akasikitika sana. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kuchukua tu radio, hajaongea na mimi. Akapiga ulinzi moja. Naposema ulinzi moja maana yake ni RPC wa mkoa. Kipindi hicho alikuwa ni mzee Alfred Gewe ndio alikuwa RPC wetu wa mkoa. Na hizo taarifa tayari zilikuwa ziko kwa RPC.
Wa Kinondoni au Dar es Salaam?
Kipindi kile kulikuwa hakuna hizi sio, kipindi hicho kulikuwa hamna kanda maalum.
Sio kanda maalum. Ah, okay.
Ilikuwa ni mkoa.
Okay.
Yule alikuwa ni RPC wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo alipopewa taarifa ya mimi nimeshapatikana, lakini changamoto ya mimi kufikishwa Central ilikuwa ni usafiri wa kutolewa Oysterbay kupelekwa Central kwa ajili ya kuunganishwa na wale washtakiwa. Kwa hiyo yeye ulinzi moja ambaye ni RPC akaamua atoe usafiri ambao ulikuja mpaka kule Oysterbay. Wakati nasubiri Oysterbay, nasubiri ule usafiri, nilichukuliwa nikawekwa temporary lockup kwa muda. Nikakaa kule lockup wakati nasubiri usafiri uje ili nipelekwe kwa RPC. Sasa wakati nasubiri nilikuwa nimevuliwa vile TT, vifungo pamoja na mkanda na viatu. Vikawa vimevuliwa, saa na vitu vingine. Simu, vyote walikuwa wameviweka pale CRO pale. Nikawa nimewekwa temporary lockup. Baada kama ya dakika 10 15 ule usafiri ukawa umeshafika. Na ule usafiri ulipofika pale, watu wote ambao walikuwa wanasubiri labda kuwapa ndugu zao vyakula, walikuwa wanasubiri sijui kuwaona ndugu zao, wanasubiri sijui kudhamini watu wote walisogezwa eneo lile, yani kana kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Unajua? Yani watu raia waliambiwa wasogee mbali kabisa. Yani wao tayari walikuwa wameshanitafsiri hivyo kwamba ni mtu ambaye sio wa kawaida. Naweza nikafanya tukio sio la kawaida kwa sababu jambazi bwana anatafsirika tofauti. Sawa? Basi mimi nikatolewa kwenye temporary lockup, nikaletwa pale kwa ajili ya kukabidhiwa vitu vyangu. Sasa wakati nimekabidhiwa vitu vyangu na viunganisha, kwa sababu vifungo vile ni vya kuingiza na kutoa. Ndani kuna kama viringi. Navaa vile vifaa vyangu, nafunga shati, nachomekea, nachukua viatu nivae. Kuna mtu ambaye mimi nilikuwa sijawahi kumuona katika maisha yangu. Sijawahi kumuona hata siku moja. Alikuwa amesimama kwenye ukuta, wakati huo ni kile kituo cha zamani kile cha Oysterbay, kabla kile kituo kipya. Amesimama nyuma ya kituo, nyuma ya ukuta, Mimi wakati navaa viatu vyangu, yule bwana aliniita kwa jina ambalo mimi ni jina langu, lakini yeye mimi simtambui. Kaniita bwana Mbali, bwana Mbali, habari yako? Nikamwangalia simjui, lakini nikaitikia kwa sababu kaniita na kanisalimia. Nikamwambia salama. Yeye akajitambulisha kwangu mimi sasa kwamba bwana, mimi naitwa fulani bin fulani, natokea sehemu fulani, nimeagizwa kuja kukuchukua kukupeleka sehemu fulani. Sawa bwana? Kaambia sawa, hakuna shida. Kwa hiyo kama nimetumwa kuja kukuchukua kupeleka sehemu fulani, naomba twende kwa usalama na amani. Hayo maneno sitoyasahau kwenye maisha yangu. Naomba twende kwa usalama na amani, isipokuwa ukihitaji kufupisha maisha yako, sisi tuko tayari kufupisha maisha yako. Alifungua vifungo vitatu vya kwenye shati lake, akanitolea bunduki ya bastola. Akanionyesha, bwana, unakifahamu hichi kifaa? Akaangalia, nikaona ni bastola. Akatoa ile magazini yake, akanionyesha kweli magazini ina risasi, akarudisha. Ina maana kwamba anachoniambia anakimaanisha. Nikileta vurugu, nikisema nikimbie, nikisema nini, wataniua kweli. Basi mimi nikakubaliana na matakwa yake. Nilipomaliza kuvaa vitu vyangu, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Gari ambayo alikuja nayo kama usafiri ilikuwa imepaki katikati ya mlango wa kituo, wakati raia wote wameshaondolewa, imepaki katikati. Na kupaki pale katikati, mlango ambao una face kituo huko umewekwa wazi, ila ule wa pili kule umefungwa.
Ule wa kutokea kwa nyuma.
Milango ya nyuma ya gari, sawa, milango ya upande wa kushoto imefungwa, milango ya upande wa kulia ambayo yuko usawa wa mlango wa kituo cha polisi uko wazi.
Ah, okay.
Na pale kwenye ule mlango sasa wa kutokea kulikuwa kuna afisa mwingine wa polisi ambaye ni anti-robbery. Wale wote ni anti-robbery, wanashughulika na hizi kesi za robbery za kijambazi na vitu vingine.